Ndugu wanahabari, kama mlivyoshuhudia, mgomo huu sio halali, lakini pia kwamba madereva wengi na wamiliki wengi wa malori na magari haya wako tayari kuendelea na huduma nchi nzima. Changamoto ambayo waliokuwa nayo ni kutokana na vitisho vinavyotoka kwa wahalifu ambao wanawatishia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa walikuwa wanataka hakikisho kutoka serikalini usalama wao na usalama wa vyombo vyao wanapoingia barabarani ukoje. Jana tumeanza kupita kwa kila mmoja ambaye yuko tayari kuingia barabarani, kwamba jana kampuni ya Asas imetoa gari 41 kwenda Dar es Salaam na zote zimesafiri salama, na gari 6 zimekwenda Zambia. Na wengi walikuwa wanataka kuondoka jana, lakini walikuwa hawajafanya utaratibu wa mafuta, lakini pia wengine wa vibali, lakini wengine ni kwa sababu kwa mujibu wa sera za makampuni yao hawaruhusu kutembea usiku. Kwa hiyo ndio maana tumefika asubuhi hii kuhakikishia kampuni ya Jeta imetoa gari 41 leo, lakini pia kampuni hii ya Asi ina gari 18 wanaandaa mafuta waondoke. Kampuni ya Usangu ina gari 18 inaondoka, na kampuni nyingine nyingi kama mlivyoona. Na nichukue nafasi hii kuhakikishia Watanzania wote watumiaji wa barabara ya TAZAM na barabara zingine zote Tanzania, serikali imejipanga vizuri kuhusu kuhakikishia ulinzi wakiwepo barabarani na sehemu nyingine zote. Na nyinyi kama mlivyoshuhudia, Afande DCI Kingai yupo hapa Tunduma Songwe, amekuja kufanya hilo kuhakikishia usalama. Kamanda Awadhi operation na mafunzo yuko hapa. Mtafungwa wote wameingia usiku kuja kuwahakikishia ulinzi na usalama nchi nzima, sio Songwe peke yake. Kwa hiyo na Mheshimiwa Waziri Mkuu tunamtarajia atakuja mchana wa leo saa 7 kuja kuhakikishia Watanzania na watumiaji kwamba serikali imejipanga kuhakikishia kwamba kuwalinda wao na kuwalinda na mali zao na magari yao. Kwa hiyo swala la usalama, hivyo vitisho vinatoka kwa wahalifu kama wahalifu wengine, lakini tutahakikisha hakuna mhalifu yoyote ataweza kumzuru Mtanzania yoyote ambaye yuko kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma au kufanya kazi kihalali. Kwa hiyo kwa msingi huo, kama mlivyoona madereva wengi jana walikuwa na uelewa, yani walikuwa walielewa tofauti, walipotoshwa, lakini wengi baada ya kuwaelewesha wako tayari kuendelea kutoa huduma. Na sisi kama serikali, kama ninavyosisitiza kwamba hatujawahi kufunga milango. Kama kuna hoja zingine, serikali itaendelea kusimamia maslahi ya madereva, maslahi ya wenye magari, maslahi ya waajiri na waajiriwa, kwa sababu sisi hao wote ni wadau wetu. Kama nilivyosema jana, hoja 18 za madereva zote zimeshughulikiwa na hoja 14 za waajiri zote zimeshughulikiwa, na pale kwenye hoja 4 ambazo walikuwa wanatofautiana tumeenda katikati ili dereva amepata na mwajiri amepata. Kama kuna hoja nyingine yoyote mpya, serikali ipo, milango iko wazi, muda wowote tutashughulikia matatizo yao, lakini huduma ziendelee. Lakini kubwa kuliko lote, asitokee mtu kumzuia mwingine kuendelea kuwahudumia Watanzania wengine kwa sababu yoyote ile anayejua yeye. Wanaofanya hivyo, hatua za kisheria zitachukuliwa kwenye juu yao, kwa sababu ninaamini kwa ustaarabu wa Tanzania, ustaarabu wa madereva na ustaarabu wa viongozi wa madereva, sio wanaofanya haya. Haya yanafanywa na wahuni kama wahuni wengine, kama wanavyosema kamati za roho mbaya, kamati za chini chini. Ni hizo kamati za wahalifu ambao wamekodiwa kutenda vitendo vya wahalifu. Serikali hatuwezi kuachia wahalifu wakatishia watu wetu na wakatishia amani na kuathiri hali ya uchumi wa taifa letu, na hata ile barabara ya kati, barabara zote. Kwa ndio maana hata jana mmeona magari tumeenda yakatoka hapa, hatukuya escort kwamba yameenda yenyewe mpaka Dar es Salaam huko yanakopita. Kwa maana usalama unavyoona hapa ndio hivyo hivyo umeimarishwa Tanzania nzima, na huu uko siku zote, sio kwamba umekuja kwa sababu ya hili, hapana. Uko siku zote. Vyombo vyetu vya usalama vimejipanga vizuri vyote kwa ajili ya kutoa usalama kwa Watanzania na mali zao.